Wananchi sio shida kuhusu fedha, sio shida kuhusu fedha.
Eh?
Kama tulilipa milioni 30 wakatupiga faini ya kutukomoa milioni 30 kwa alama moja. Kombe la NBC tumelitafuta kwa muda mrefu sana, wachezaji wetu wamevuja jasho. Wapo wachezaji mpaka leo hii ni injury, wakina Clement Mzize, wakina Dickson Job wamepata injury ya muda mrefu kwa sababu ya kutumikia kombe hili, kwa sababu ya kuwapambania wananchi. Hatuwezi kulidondosha kombe letu na tumeshajua njia zao. Hatuwezi kuliachia kombe katika hali kama ile kutupeleka kwenye eneo la sumu ya panya, kunguni, mende, viroboto, halafu tuliachie kombe. Hasa kweli kombe hili thamani yake ni kubwa kuliko hata hizo fedha watakazotupiga. Watupige tu.
Lakini Kizinga, hii sio kwamba kama mnaodharau mwenye mamlaka sasa mna mara ya kwanza mmefanya mmeadhibiwa, mara ya pili mnafanya tena. Yaani maana yake sasa Yanga ni kubwa kuliko kila kitu Tanzania kwenye mpira huu.
Wapo watu ambao wamefanya makosa lakini na wameshindwa kuwachukulia hatua. Mfano stafu wa mnyama anaitwa Swedi Mkwabi amefanya makosa makubwa sana katika mkoa wa Kigoma dhidi ya Mashujaa. Wewe umesikia kuna taarifa yoyote? Kuna adhabu yoyote alipewa?
Swedi alifungiwa, taarifa ilitoka, Swedi alifungiwa.
Alifungiwa nani? Aliambiwa? Ilitoka? Hakuna taarifa walioitoa ya umma kwamba Swedi Mkwabi amefungiwa miezi kadhaa, lakini zilikuwa taarifa kwamba amefungiwa kimya kimya. Kwa hiyo kitu kingine tena nikwambie tu, hao wameyasababisha wao. Let's say, angalia kwa mfano mashabiki wa Simba wao wamesababisha timu yao imepigwa faini mara ngapi? Wamefanya vurugu Dodoma, wamempiga chupa Edgar, si ndio? Wamefanya vurugu Mwanza, sawa. Wamekuja kufanya vurugu KMC, wamepiga watu. Lakini kama mamlaka mlichukua hatua gani za kisheria? Angalia iga mfano hata nani Kafu mashabiki wakifanya fujo si wanafungiwa? Tumewashauri wafungieni mashabiki wa Simba mechi ya 5 4 5 wasiingie uwanjani, walilifanya hilo. Kwa hiyo haya yote wao wanachokitaka ni fedha, tutatoa fedha, fedha tutatoa, hatuogopi. Hili jengo thamani yake ni kubwa, thamani yake ni kubwa, si umenielewa? Na hili kombe pia thamani yake ni kubwa mno kuliko hata hizo hela zenu.
Umemaliza. Bwana, huyu ni shabiki wa Yanga na Yanga kama kawaida wako katika jumba lao la maajabu hilo. Hawana shida, ulinzi ni mkubwa hapa nje. Wanalinda kweli kweli wana Yanga hapa nje. Bwana, mbona naona ulinzi mkubwa sana kwenye jumba la maajabu hili.
Ndugu yangu, ya
Mmeingia tena humo?
kama kawaida, kama kawaida babangu.
Kizinga, mlilipa hela nyingi sana unajua.
Naam, Wananchi sio shida kuhusu fedha, sio shida kuhusu fedha.
Eh?
Kama tulilipa milioni 30 wakatupiga faini ya kutukomoa milioni 30 kwa alama moja. Kombe la NBC tumelitafuta kwa muda mrefu sana, wachezaji wetu wamevuja jasho. Wapo wachezaji mpaka leo hii ni injury, wakina Clement Mzize, wakina Dickson Job wamepata injury ya muda mrefu kwa sababu ya kutumikia kombe hili, kwa sababu ya kuwapambania wananchi. Hatuwezi kulidondosha kombe letu na tumeshajua njia zao. Hatuwezi kuliachia kombe katika hali kama ile kutupeleka kwenye eneo la sumu ya panya, kunguni, mende, viroboto, halafu tuliachie kombe. Hasa kweli kombe hili thamani yake ni kubwa kuliko hata hizo fedha watakazotupiga. Watupige tu.
Lakini Kizinga, hii sio kwamba kama mnaodharau mwenye mamlaka sasa mna mara ya kwanza mmefanya mmeadhibiwa, mara ya pili mnafanya tena. Yaani maana yake sasa Yanga ni kubwa kuliko kila kitu Tanzania kwenye mpira huu.
Wapo watu ambao wamefanya makosa lakini na wameshindwa kuwachukulia hatua. Mfano stafu wa mnyama anaitwa Swedi Mkwabi amefanya makosa makubwa sana katika mkoa wa Kigoma dhidi ya Mashujaa. Wewe umesikia kuna taarifa yoyote? Kuna adhabu yoyote alipewa?
Swedi alifungiwa, taarifa ilitoka, Swedi alifungiwa.
Alifungiwa nani? Aliambiwa? Ilitoka? Hakuna taarifa walioitoa ya umma kwamba Swedi Mkwabi amefungiwa miezi kadhaa, lakini zilikuwa taarifa kwamba amefungiwa kimya kimya. Kwa hiyo kitu kingine tena nikwambie tu, hao wameyasababisha wao. Let's say, angalia kwa mfano mashabiki wa Simba wao wamesababisha timu yao imepigwa faini mara ngapi? Wamefanya vurugu Dodoma, wamempiga chupa Edgar, si ndio? Wamefanya vurugu Mwanza, sawa. Wamekuja kufanya vurugu KMC, wamepiga watu. Lakini kama mamlaka mlichukua hatua gani za kisheria? Angalia iga mfano hata nani Kafu mashabiki wakifanya fujo si wanafungiwa? Tumewashauri wafungieni mashabiki wa Simba mechi ya 5 4 5 wasiingie uwanjani, walilifanya hilo. Kwa hiyo haya yote wao wanachokitaka ni fedha, tutatoa fedha, fedha tutatoa, hatuogopi. Hili jengo thamani yake ni kubwa, thamani yake ni kubwa, si umenielewa? Na hili kombe pia thamani yake ni kubwa mno kuliko hata hizo hela zenu.
Umemaliza. Bwana, huyu ni shabiki wa Yanga na Yanga kama kawaida wako katika jumba lao la maajabu hilo. Hawana shida, ulinzi ni mkubwa hapa nje.
Wanalinda kweli kweli wana Yanga hapa nje.
Kama kawaida.